Asante. Sasa geuke. Tuna viapo 13 katika kanisa la Waadventista Sabato. Tunavyo viapo 13, na kama ikitokea kuna dharura yoyote, kuna viapo mbadala vitatu ambavyo vinajumuisha mambo yote mengi, mambo yote yanayotakiwa katika viapo vile 13 yanakuwa yamejumuishwa ndani ya vitatu. Lakini leo tunawaapisheni kwa viapo 13, maana tuna nafasi ya kutosha na wala hatuna dharura yoyote. Na kabla hatujaanza, niombe kwa ajili ya huduma hii. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunawaombea watoto wako hawa, wanaenda kuapa. Kuapa sio kufanya tu, hapa wanafanya agano na wewe kwamba wataishi maisha ya Kikristo, maisha yanayokupendeza maisha yao yote. Wasaidie Mungu wetu, ili wanapoapa wasije wakahesabiwa uongo kwamba siku moja waliapa mbele zako halafu wakawa hawajali viapo. Wasaidie, maana hii ni nadhiri wanaweka kati yao na wewe. Uwaongoze na utukumbushe hata sisi tulioweka nadhiri zamani tusikiuke na kuvunja nadhiri zetu. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amina. Basi ninaanza. Nitakapokuwa nikimaliza kiapo kimoja, unainua mkono wako wa kulia, unasema ndio nakubali au ndio naamini, kulingana na swali linavyouliza. Je, unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele? Ndiyo, unasema tu kwa sauti, wala usiogope. Unaapa mbele za Mungu na mbele ya hawa wote wanaoshuhudia. Je, unakikubali kifo cha Yesu Kristo pale Kalvari kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako? Na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu, kwa kuiamini damu yake iliyomwagika, umeokolewa kutoka katika dhambi pamoja na adhabu yake? Je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana wako na Mwokozi wako mahususi, ukiamini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako na kukupa moyo mpya katika Kristo, na unazikataa njia za dhambi za ulimwengu? Je, unaikubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni mwombezi wako katika patakatifu pa mbinguni, na unaikubali ahadi ya kukupatia neema ibadilishayo na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani kwako na mbele za ulimwengu? Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Je, unaazimu kuwa na muda wa maombi na kusoma Biblia mara kwa mara?
Ndiyo, nakubali.
Je, unazikubali amri 10 kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake? Je, unakusudia kuishika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 inayoagiza kuiadhimisha siku ya saba ya juma kama Sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji? Je, unangoja kwa hamu kuja upesi kwa Yesu pamoja na tumaini lenye baraka, ambapo huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufa kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 54? Unapojiandaa kukutana na Bwana, je, utaushuhudia wokovu wake wa upendo kwa kutumia talanta zako katika juhudi mahususi za kuongoa roho na kuwasaidia wengine kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwake katika utukufu? Je,